So hi guys, I hope mko fine. It's been a long time but I'm back. I hope mnapambana, mko poa, kila kitu iko poa. And today guys, I have a guest. So bro, karibu sana, karibu sana bro.
Yes. I'm grateful, bro. It's been a while.
It's been really long.
Yeah.
Yeah. So bro, kuna kitu hapa inanisumbua akili.
Gani hiyo? Sema ikutoke, bro.
Acha niseme initoke.
Sema ikutoke tu.
So hii nayo nasema initoke. So bro, kuna mtu ako hapa, youth ama pia grown up. Huyo mtu anateseka like for real. The same guy ako unemployed, ana kazi, anateseka, ako broke, ana connection, ana any support, financial support at any level, family, friends, ana any support. The same guy anaweza kuwa hata hajasoma, so no certificates to imsaidia ajitetee nayo. The same guy nasa kuharibu kabisa. Na ina acha niseme nitoke hii.
Sema ikutoke.
Na si kwa ubaya, sina ubaya na mtu. Ana talent.
Yuko tu.
Yaani huyo mtu ako.
Yuko.
Huyo mtu hakuna kitu inaweza mtoa mahali yako. Na huyo mtu anataka kuvaa, anataka kukula, anataka kupati, anataka kuwa na familia. Yaani ana needs just like anyone else. So huyo bro, unaona huyo mtu anaweza saidika aje like atoke hapo kwa hiyo shimo? To get out of that pit. Huyo mtu anafaa afanye nini? Anasaidika aje?
Once again bro, niko grateful kukuwa on a podcast. So kuna hii kitu watu wameweka kwa akili zao. As in like if you got no connection, you got no future.
Yeah, actually hiyo ndio reality.
Hmm?
Watu that's the reality right now in Kenya.
And that's how most of us get depressed. Na tunapigwa na ile stress. Na stress ikishatupiga, bas, ni hivyo.
Bas. Story inaisha.
Ni story inaisha hivyo. So I think ni who are you, bro? Who are you?
So you need to know yourself.
We nani? Know yourself kwanza. Just after knowing yourself, set your goals.
After knowing Set your goals.
Yeah.
Yeah.
Be it short term or long term goals.
Or long term.
Just set your goals. After setting your goals, nasemaga goals the leaders to achieve kile kitu tunataka.
Yeah, so goals ndo prize.
Yeah.
Actually. We are following the prize.
Is the reward that you get after the discipline and you may insert in you.
The reward,
So the next thing, just be a positive person.
Positivity.
Positivity
Let positivity drive you.
Bro, let me tell you, if you're not positive in this world, you're a dead person. Wewe umekufa wewe, umeisha.
Umeisha. There's a lot of negative energy around.
If you got the negativity energy in you, umeisha.
So umeisha. So let positivity be your fuel. Acha ikuwe mafuta yako ya kukudrive your energy.
If you got no positivity in you, then umeisha.
Umeisha.
Then the last thing, or I won't call it the last thing, just say for no reason.
Save.
Embrace that thing.
Saving.
Just save.
Yeah. So like just embrace save.
Yeah.
Hata kama hujui una save ya nini, no matter the little how much you get, save it.
First afford yourself. Jiafford wewe mwenyewe.
Afford yourself. Na watu wengi hawaji afford.
Yeah, afford wewe mwenyewe. After umeji afford, then vitu zitakuwa clear.
Okay.
Yeah? Wewe kwanza ji afford wewe mwenyewe. Hata kama umepata na incidents yenye na little inahitaji do, usiguze your savings. In a way that edi better uombe beshte yako do fulani unataka, lakini unajua tu utarudisha, but usitouch your savings.
Don't touch. So no matter how touching the story is, don't touch your savings.
Savings.
That's what they say.
No matter. Yeah.
Yeah, so bro, tumesema, so this is what you need to do, guys. Eh? First of all, accept, know yourself and accept the reality.
And accept the reality.
The second thing, set goals.
Yeah.
Short term, of course, that lead to the long term.
Yeah.
The other thing, positivity. Stay positive, guys. So the other thing is save and aim and focus.
For no reason. And then after that, utaona the rewards.
Itakuwa na the So guys, for example, uko hapo una kazi. So maybe unaweza enda utafute. Mimi naongea na mtu mwenye hana anything, mtu ako na hizo characteristics. So unaweza utafute kazi una. Kuna zingine relatively easy to get, mjengo, kazi kwa hoteli, nini. So the small amount you get, unaweza tumia zinye unatumia and then save some amount.
Yeah.
For example, you can save towards kufungua kabiz.
Actually, they say don't spend more than venye una earn. Spend, yani wewe jikaze, spend the little, yeah, live within your means.
Live within your means. Actually below, kwa sababu wewe kuna kitu una aim.
Below your means. Yeah.
Yeah.
As long as unajua you are what you are aiming at, focus.
Yeah, so guys, please just work on that. Try that. Je, wewe save hiyo kidogo, angalia kitu yenye uko na passion nayo kufanya, hiyo kidogo itakudrive, utaenda ufanye. Na maybe you can break that cycle ya poverty kwenyu and work with the best people.
And you work with the best people in your circle.
Yeah. Choose your circle.
Yeah, it will help a lot. Yeah, so guys, thank you please guys for listening to this. So if you have heard this, please guys, go and try that, and it will work out, by the way. Just stay focused and try that, it will work out. And make sure you subscribe after this video. And guys, we will meet on the next video. So a bit good.
Bravo. Yeah.
Yeah, thank you.